Tunarudi kwa Yanga Afrika, bingwa mtetezi. Sisi kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kuanza ligi, kwa sababu wenzetu tayari washaanza ligi. Sisi mabingwa watetezi, kesho tunaenda kuanza ligi, na nadhani timu leo saa 7 mchana itasafiri. Hilo halina shaka. Na uzuri mzuri kabisa, si Kagera tunachoaga point.
Hauna shaka kwenye wasiwasi, hakuna.
Hakuna shaka kabisa. Hatuna shaka kabisa. Na nawaambia ndugu zangu wapige picha. Ule msimamo wa sasa hivi wapige picha. Wenye ligi wanaanza.
Mwambie Lawrence yuko hapa hapa, mbona
Anasikia, apige picha. Apige picha. Mtu ukisema marefari wanaharibu mpira, Jafeti, shirikisho ndio linaharibu, kwa sababu Simba kacheza na Tabora mechi ya kwanza. Wachezaji wa Tabora hawana vibali 7. Baada ya mechi ya Simba usiku wanafunguliwa. Sawa, mechi ya Namungo na Ken Gold wanacheza na Simba, sawa. Iliahirishwa kwa sababu wale wachezaji wao hawajatimia vibali. Imeahirishwa mechi ya Namungo na Simba wamecheza. Alafu usiku baada ya mechi na Simba usiku wamefunguliwa vibali. Hapo kuna mashaka. Hapo tuna mashaka. Kwa nini Namungo alizuiliwa hawa watu hawana vibali? Sawa. Kwa nini hawa huku hawa wanaruhusiwa wacheze nao? Alafu usiku watu wanafunguliwa.
Lawrence? Naam. Tayari hawa watu wa Young Africans wanaona kuna namna moja au nyingine ya kurahisishiwa kupata matokeo uwanjani. Sasa anayerahisisha hayo matokeo yeye anamfahamu. Kwako hili limekaa vipi?
Mimi nashukuru ligi imeshaanza. Anayesema kwamba bado haijaanza wanachelewa. Na sasa hivi Simba ndo anaongoza ligi. Kusema kwamba kuna mazingira ya Simba kuandaliwa, nadhani Nasoro anaukosea mpira. Alafu mimi ninavyomchukuliaga Nasoro na leo anachoongea namsikitikia sana. Nadhani amesahau ligi ya Tanzania. Simba mwaka jana amekosa kuchukua nafasi ya pili kwa sababu ya mapungufu ya hizi timu. Unajua, ndio maana kila siku nasema kweli sisi ni Simba na Yanga, ni mashabiki na tuna mapenzi ya timu zetu. Lakini panapofika kuongelea mpira tuongelee mpira. Usiongee kwa sababu unaipenda Yanga ukashindwa kusaidia mpira wa Tanzania. Juzi niliongea nikasema hivi vilabu vinalazimisha kuwa na wachezaji wa kigeni wakati uwezo wake hawana uwezo wa kuwahudumia. Kwa nini? Kama unasajili wachezaji wa kigeni, wanachokosea wale Fountain Gate na wale Tabora, wakati wanasajili walikuwa kwenye kifungo. Sawa? Kwa wakati wako wanasajili wako kwenye kifungo, ina maana uwezekano wa kulipia vibali walikuwa wanapiga hesabu watafungwa, watalipa wafunguliwe au hawatolipa. Kwa hiyo walikuwa wanawasajili watu, kuwalipia vibali ilikuwa bado. Kama muda unafika wa kucheza hujawalipia watu wachezaji vibali, sio kosa la Simba. Sawa. Mwaka jana Azamu ameanza mechi, Faisal kafunga hat-trick.
Na Tabora pale.
Sawa. Si ndio hawa Tabora?
Hao Tabora.
Ni wengine ni hawa. Kama hawa Tabora wanavuruga ligi, wasemwe Tabora. Unamlaumu Simba kwa lipi? Na Sola anakosea, anatakiwa niombe radhi. Aiombe radhi Simba. Vitu hivi anavyoongea anaukosea mpira. Tabora hawa mwaka jana wameferi wachezaji, Faisal kapiga hat-trick, mwisho wa siku kwenye kushindania ubingwa Azam amepata magoli mengi. Magoli mengi yanasababisha sababu ya upuuzi ule wa Tabora. Ndio kilichotokea. Ameshindana na Aziz Ki kwenye ufungaji kwa sababu mechi ya kwanza kazoa magoli mengi. Ndio ukweli ulivyo. Nani aliyesababisha ni Tabora kwa sababu ya uzembe. Wanalazimishani kuwa na wachezaji wa kigeni na uwezo huo wa kuendwa hawana. Ni vitu ambavyo wanapuyanga.
Iombe
Ishi kwa uwezo wako. Hivi vilabu vingine vinaleta shida kwa sababu unataka kuishi kufanana na Simba na Yanga na uwezo huo havina. Kwa hiyo Simba hana kosa hapo. Hata Pamba mechi ya kwanza amecheza na nani wale ametoka sare. Na yeye amelalamika kocha wa Pamba, kuna wachezaji nao walikuwa wamewasaidia wale watu wapate matokeo.
hapa.
Mbona Pamba alikuwa na wachezaji wachache na walicheza kutoka suluhu? Kwa hiyo kuwa na mapungufu ya wachezaji ni yeye, kwa sababu anajua ligi inaanza, lipia watu vibali. Kama amefunguliwa usiku, huenda mchana amepambana kulipa. Unawezekana ukalipa leo system isome. Kwani hakuna sema nimelipia system haisomi. Anakuruhusuje mtu kama system haijaruhusu?
Shida ni inakuwa ni
Labda ni mtu ambaye Nasoro mdaongea na akili za watu waliotoka sehemu ambayo ufahamu ni mdogo. Sasa mimi hata nishangaza wakati tuko station na station, mimi naheshimu watu vichwa, watu wenye uelewa. Analetea slogan za watu ambao hawana uelewa. Yaani hoja ndogo kabisa, Nasoro ananitia aibu.
Nassoro amesema uwaombe Simba msamaha.
Jafeti, siwezi kuomba samani kwa sababu kakili. Kwanza kakili. Si ushanielewa? Kuwa Simba anapewa favor na shirikisho.
Sijasikia akizungumza hivyo.
Si ushanielewa? Yeye kakili wachezaji kwa wametumia vibali. Sasa mimi nataka niulize kwa nini mechi ya Namungo wale wanaahirishiwa wasicheze na Simba wameruhusiwa wacheze? Kwa sababu shida hiyo ilikuwa vibali.
Asante. Kuomba kuahirishiwa mechi na kuto kuahirishiwa mechi nategemea wewe mwenye timu yako umesemaje. Kama hujaenda kuomba TFF itaahirisha.
Kama Tabora hawakuomba
Kama Tabora waliona wanaweza, kwa sababu Tabora wameanza kuhojiwa mpaka siku ya siku moja kabla ya mechi. Ahmed Ally anahojiwa, inaonekana hii mechi anataka kuahirishwa, akasema hamna mechi ipo. Sawa. Kama wao wenyewe wasemaji wao wanasema mechi na Simba ipo, viongozi wao wanasema mechi na Simba ipo, Simba ndio waombe kwamba Tabora waahirishiwe mechi? Vitu vingine tuzungumze vya mpira. Kama wewe umejiona kwamba nani? Sasa unazungumzia nani? Usiingilie hoja zangu. Unamzungumzia nani? Wewe umezungumzia wote wawili. Sawa, usitoe kwenye reli. Anayetakiwa kuomba mechi iahirishwe ni mwenyewe mwenye timu ambaye anakabiliwa na matatizo. Wewe na sio tuko hapa wote station, hujasema leo una shida. Mimi nitajua una shida gani? Unakaa baadaye kwenye kupambana unaanza kusema wewe nimekuwa dhaifu kwa sababu ya jambo hili. Huo ni kushindwa. Na huwezi kutetea masuala hayo na solo unatetea ujinga. Huo ni ukiritimba ambao wana watu vilabu hivi vinaendeleza. Kila siku nasema wahudumie wachezaji kulingana na uwezo wao, wasilazimishe vitu. Kwa swala la kuahirisha mechi, Simba hawezi kuambia waahirishe mechi. Ni wao wenyewe ndio kusema kwa sasa hivi tuna tatizo hili na hili. Kama wale wana Mungo na Ken Gold waliomba na wakasikilizwa, kwa nini wao wasingeomba? Wangekuwa na hoja kwamba sisi tumeomba mechi iahirishwe, wakakataa kuahirisha, tungekuwa na hoja hiyo. Kama wao hawajaomba, utaahirishaje mechi? Kipigwe tu. Akipigwa mtu sasa ndio uwezo wake alioenda nao. Usiseme eti mtu kapewa favor. Ni hoja dhaifu hiyo. Ndio maana nikakwambia mwaka jana Azam anapata nafasi ya pili ya ubingwa, kukamata nafasi ya pili na kwenda kwa bingwa ni kwa sababu ya udhaifu wa hizi timu. Ni makosa ya kwao kwa ajili ya kusaidia mpira. Wasimame kwa statistiki ambazo zinaruhusiwa. Sajili wachezaji, lipia vibali kwa wakati, uone kama TFF itazuia. Kwani waliosajili za kigeni ni hao Fountain Gate tu na Tabora? Vilabu vingi vimesajili, kwa nini wamecheza?
wamekamilisha
Tabora wamecheza na Simba, watu hawajawalipia. Mechi na Namungo wameshakuwa na vibali tayari. Kosa la nani? Ni uzembe wa viongozi.
na wamecheza na mechi imeonekana.
Ni uzembe wa viongozi.
Usiku shirikisho ametoa usiku.
Turudi kwako mkongwe, maana hili halitamalizika kwa Nassoro pamoja na Lawrence. Namna ambavyo unatazamia timu yako Young Africans inakwenda kuchanga karata yake ikiwa ndo bingwa mtetezi wa 23 24, sasa ni 24 25. Ndio pazia la kwanza linafunguliwa pale Kagera Kaitaba Stadium. Nini hasa ambacho unacho kuelekea game ya kesho na unawaambia nini wanayanga ambao wapo maeneo jirani na uwanja wa Kaitaba?
Mimi sio wanayanga tu, nawaeleza Watanzania wote waelewe, hata rafiki yangu Lawrence hapa. Unajua kuna usemi wanasema mnenepeshe ng'ombe mbuzi unavyomnenepesha, lakini hauwezi kulingana na ng'ombe aliyekonda. All in all, vitu tunavyoviongea vingine havina evidence. Labda wamepewa favor au hawajapewa favor, lakini ninachoamini ni kwamba kwa quality ya Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kuchukua ubingwa asubuhi, wala hilo halina shaka. Kwa hiyo watu wafanye nini? Kila mmoja acheze mechi zake. Mwisho wa mwisho hata huyu aliyeshinda 4 ana pointi zetu 3 na magoli kadhaa. Kwa hiyo hatuna shaka juu ya hilo. Kwa hiyo kila mmoja akicheza mechi zake na yule ana mechi zetu, yule ana pointi zetu 6. Hatuna shaka juu yake. Tutachukua iwe inavyokuwa. Tutachukua sio kwa mago. Uhakika ishi na maneno hayo.
Uhakika upo
Tarehe 28 leo. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8.
huu mwezi wa 8.
Yes. Tutakutana tena station nikwambie yale niliyosema siku ile ndio yanajitokeza.
Hapo sasa itakuwa mwezi wa 10 inshallah tukipata.
Ehe, tukijaliwa. Sio mwezi wa 10. Sisi sura inaonekana tu katika mpaka mechi ya 5 tutakuwa tuna sura. Tutakuwa tumeshaanza kuona image. Kama wanasema mimba inatungwa ikifika miezi 5, kuna ile kiungo kinaanza kuonekana tumboni. Lawrence atakuja kuambia kwamba quality itaongea. Yeye mwenyewe anakiri kwamba timu ya taifa wamechukua wachezaji kadhaa wengi kutoka Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ya ubora. Kwa hiyo kama ishakiri kwamba kuna ubora, basi quality itaenda kuongea.
Bana, asubuhi hapa stesheni mimi naomba niishie hapa kwa siku ya hii leo. Tulikuwa na mkongwe Lawrence pamoja na Nassoro na umesikia yao mazungumzo kutokea hapa station jijini Dar es Salaam.